Mambo vipi? Karibu sana. Ni matumaini yangu kwamba uko poa na huu ni mwendelezo wa stori zote kali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Stori kubwa mjini ni kuhusiana na maisha ambayo Paula amekuwa akiyaishi, lakini pia ikionekana ya kwamba anafata njia ambazo mama yake alikuwa tayari ashapita kipindi cha nyuma. Ukiangalia sasa hivi Kajala wa Masanja inaonekana kama ni mdangaji. Stori zimekuwa ni nyingi sana kwamba anaishi maisha mazuri sana mjini, lakini haijulikani kazi ambayo anafanya ni kazi gani. Ni tofauti na mastaa wengine wa kike ambao kazi zao zinaonekana waziwazi. Kwa upande pia wa Paula imekuja kuwa hivyo hivyo. Stori kubwa mitandaoni ni kwamba amefata umalaya wa mama yake, lakini leo hii amekuja kuwaprove wa Tanzania kwamba ana uwezo wa kufanya jambo lolote bila kumtegemea mtu yoyote. Paula amenunua gari mpya kabisa na thamani ya gari hiyo ni shilingi milioni 45. So ni gari mpya kabisa ambayo Paula ameichukua kwa pesa yake. Licha ya stori nyingi mitandaoni ya kwamba malezi pamoja na maadili ambayo amekulia Paula ni mabovu, lakini leo amekuja kuthibitisha kwamba ana uwezo wa kufanya kazi, lakini pia akajichukulia kitu chochote kile ambacho anakifeel. Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram, Paula ameposti ndinga mpya kama jinsi ambavyo unaona hapo, akiwa amekaa kwenye gari yake mpya na kuandika kwamba "Kindly meet my new baby. I'm so proud of myself. Leo naendesha gari ya milioni 45 niliyonunua kwa pesa yangu inayotokana na kazi yangu. Lord, I thank you." Lakini pia hapa chini akaandika kwamba mambo ndiyo kwanza yameanza, expect more, kwamba hapa ni mwanzo tu, kwa hiyo tutegemee kuona akimiliki magari mengi zaidi. Kwa hiyo amesema kwamba gari hii ameichukua kwa pesa zake binafsi na hii ni kutokana na kazi ambazo anazifanya. Tunafahamu ya kwamba Paula kipindi ambacho ametoka Uturuki amerudi Tanzania alifungua duka la nguo, kwa hiyo ni mfanyabiashara, anafanya biashara. Lakini pia kwenye upande mwingine tumeona sasa hivi wana kipindi ambacho kinarushwa Zamaradi TV, nikizungumzia reality TV show ya Behind the Glam Mom and Daughter. Kwa hiyo pia huko tutegemee kuona Paula akiingiza mkwanja wa kutosha. Tumeona kipindi ambacho Paula akiwa na Rayvanny alikuwa hana gari hata moja ambalo anatumia kama gari yake binafsi ya kutembelea, lakini pia kipindi sasa hivi tunaona yupo na Marioo, Paula bado alikuwa hana gari licha ya ustaa mkubwa ambao alikuwa nao. Kwa hiyo amenunua gari ya kwanza kabisa na hii ni kutokana na jasho lake binafsi. Kwa hiyo acha watu endelee kumuona malaya, mdangaji. Paula anasema kwamba kiatu changu huwezi ukakivaa. Kwa hiyo amechukua ndinga mpya. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa hiki ambacho Paula amekifanya, lakini pia kuthibitishia umma ya kwamba anafanya kazi na ana uwezo wa kumiliki kitu chochote kile kupitia pesa zake. Tuachie maoni yako na nikusihi kwa stori nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati.